Hi guys, praise Jesus and welcome to my channel. Karibu sana kwenye channel yangu, ni furaha yangu kila wakati kuwaletea video mpya siku ya leo, na mmekaribishwa sana. Na kwa jina naitwa Monicah, na kama siku ya leo ni siku yako ya kwanza kuwa hapa, nakukaribisha sana kwenye channel yangu. Tunafanya mambo mengi, mambo mbalimbali kuhusu nywele za kiasili, jinsi ambavyo unaweza kukuza nywele yako ya kiasili, jinsi ambavyo unaweza kusaidia nywele yako ikaweze kuota kwa haraka, na mitindo mbalimbali na miepesi sana ambayo unaweza kusuka kwenye nywele zako za kiasili. Kwa hivyo mambo mengi sana ambayo tunafanya hapa yanahusu nywele za kiasili. Kwa hivyo kama unatafuta suluhu lolote tu yani kuhusu nywele za kiasili, jinsi ambavyo unaweza lea nywele zako, jinsi ambavyo unaweza fanya nywele zako zikaweze kuota kwa haraka, basi umefika, ni hapa ndipo, usibanduke. Kwa hivyo unahitaji tu kufanya jambo moja, yani ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Ukibofya pale, ukisubscribe, sasa YouTube watakuwa wanakujulisha kila wakati na siku ambayo ninapakia video mpya hapa, ili usije ukakosa ujumbe mpya au video mpya au maarifa mapya ambayo nitayapakia hapo. Kwa hivyo yani napakia video mpya kila wiki. Kwa hivyo asante sana kwa msaada wako na mchango wako wa kuwepo hapa. Na pia unaweza like hii video na pia bila kusahau kuacha ujumbe pale chini kwenye sehemu ya ujumbe. Kwa hivyo mmekaribishwa sana, na siku ya leo tunaenda kuelimishana kuhusu jinsi ambavyo, yani mbinu za nyumbani, yani vitu vya nyumbani ambavyo unavyo tu pale nyumbani, jikoni, yani unaweza kuvipata kwa kirahisi, na ni vitu ambavyo ni muhimu sana, vinaweza kukusaidia wewe katika kukuza nywele zako kiurahisi bila yani kupata gharama kubwa. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuweze kuanza hii video tu sasa hivi. Kwa hivyo, yani hivi vitu ambavyo nawaelezea sasa hivi, si eti hizi vitu ambavyo labda nimesikia watu wanasema ama labda tu nimesoma mahali. Haya ni mambo ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nikiyafanya, nimefanya na nimethibitisha, nimejua kwamba yani ni ukweli yanafanya kazi. Yani nimeona matokeo yake kwa kupitia nywele yangu mimi mwenyewe. Jambo la kwanza ambalo ningependa tu kusema hapa ni kwamba hakikisha kwamba chochote ambacho naenda kukuambia sasa hivi unafanya kwa mwendelezo. Kwa hivyo bila mwendelezo na pia umakini, ujue kwamba hautapata matokeo ambayo ni sahihi. Kwa hivyo unahitaji kuwa na mwendelezo na pia unahitaji kuwa na uvumilivu, ndio ukaweze kupata matokeo ambayo ni mazuri na ya kudumu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba unajua kuwa unaweza kukuza nywele zako kwa kutumia vitunguu. Vitunguu vinasaidia nywele zako kuweza kuota kwa haraka. Vitunguu yani faida zake ni kwamba vinazuia nywele zako kuweza kukatika. Kama una tatizo na nywele zako zinakatika, vitunguu vitasaidia nywele zako hazitakatika. Na pia kama nywele yako yani imepauka, yani imeparara, vitunguu vitafanya nywele yako itang'aa, nywele yako itakuwa na mvuto, nywele yako itapendeza. Vitunguu vinafanya hivyo ukitumia kwa mwendelezo. Na pia kama nywele zako unahisi kwamba ni chache sana kichwani, vitunguu ukitumia kwa mwendelezo vina huo uwezo wa kuweza kusaidia nywele zako kuota na pia kusaidia nywele zako kuwa zimejaa kichwani. Kwa hivyo vitunguu vina faida kubwa sana. Kama unahitaji nywele zako ziwe zimejaa kichwani, vitunguu vitakusaidia sana. Vitunguu ni vizuri sana. Nimetumia vitunguu kwa muda mrefu sana. Yaani hayo maji ya vitunguu ni muhimu sana. Haswa kama tuseme unahisi kwamba nywele zako zimekakamaa, hazijakua, yani kwa muda mrefu, vitunguu vitakupa matokeo ukitumia kwa muda mrefu. Na pia ukitaka kuongezea yani Yaani ukitaka kuongezea hayo maarifa katika vitunguu, unaweza ongezea mafuta kama ya mnyonyi. Haya, mimi nachukua maji ya vitunguu alafu nachanganya na mafuta ya mnyonyi, alafu napasha kidogo kwenye maji ya moto, alafu ninayapaka kichwani, naloa nywele yote, ninakanda ngozi yangu ya kichwani hivi taratibu, alafu ninafunika vizuri na karatasi ya plastiki, alafu ninaacha kama kwa muda wa lisali moja, lakini mimi hapa ninapenda kufunga hivyo kwa siku moja. Kwa hivyo hata usiku wote naenda kulala kama huo mchanganyiko utakuwa tu kwenye nywele yangu, alafu siku inayofuata ninaosha. Nimefanya hivyo kwa muda mrefu yani, na nilikuwa nafanya kwa wiki mara moja, au wakati mwingine nilikuwa ninafanya kwa mwezi mara moja ama kwa mwezi mara nne, na nimeona matokeo yake. Kwa hivyo ukifanya kwa mwendelezo na kuhakikisha kwamba vitunguu vitakusaidia sana. Vitunguu vina umuhimu mkubwa sana kwenye nywele zako yani, na havina madhara yoyote. Yani mie sijashuhudia madhara yoyote, ama labda kama unayo, labda useme kwenye sehemu ya ujumbe. Lakini vitunguu, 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 nakwambia na narudia tena, vitunguu yani kama una tatizo nywele zako hazikui, zimekakamaa, nywele zako zinakatika, ama nywele zako ni nyepesi sana, vitunguu vina huo uwezo wa kusaidia nywele zako kuwa nywele zenye zina mvuto, yani nywele zitakuwa na afya na zitakuwa zinapendeza. Kwa hivyo jaribu vitunguu alafu utaniambia. Kwa hivyo unaweza tumia vitunguu na pia uhakikishe kwamba mambo mengine ambayo tumeongelea hapa kwenye video ambazo zimepita kwamba pia unatilia maanani kwamba yani utakuwa unatumia vitunguu, lakini unahakikisha kwamba usiwe ambaye unafanya mitindo ambayo inaharibu nywele zako, ama mambo yani unafanya mambo mengine ambayo sio sahihi kwenye nywele zako, kama kutumia moto sana, kunyosha nywele zako kwa yani kila mara. Unaona mambo kama hayo yanaweza kuwa yanachangia kwa nywele zako pia kukatika na pia kufanya nywele zako zisiwe na afya. Alafu sasa jambo lingine ni maji ya mchele. Maji ya mchele pia nimeyatumia. Maji ya mchele pia yana uwezo wa kuweza kusaidia nywele zako zisikatike na pia nywele zako kuweza kuota kwa haraka. Kwa hivyo maji ya mchele unachokifanya ni kwamba unachukua mchele kiasi tu kidogo, alafu unauosha vizuri, alafu unachukua maji safi, unaloa ule mchele kwa masaa 24 kama ungependa hivyo, masaa 24, alafu utachukua yale maji na hayo maji ndio utakayoyatumia. Hayo maji ndio unayahitaji. Kwa hivyo unachotaka kufahamu hapa ni kwamba, kwa hivyo unachohitaji kufahamu hapa ni kwamba, yani ukishalowesha mchele kwa masaa 24, tuseme kwa mfano labda leo unalowesha sasa hivi na kesho ndio unataka kuosha nywele yako. Ina maana kwamba huo mchele utakaa ndani ya maji kwa muda wa masaa 24 ndio uweze kupata zile nutrients, uweze kupata zile vitamini zikaweze kutoka kwenye mchele zije kwenye maji, kwa sababu hizo ndio unazihitaji. Kwa hivyo utaosha nywele zako kwa kawaida kwa kutumia shampoo, alafu ukishamaliza kuosha nywele yako kwa kutumia shampoo, unachukua yale maji ya mchele ndio unayolowesha kwenye nywele zako, alafu unasubiri kwa muda wa kama dakika 20 ama 30, alafu tena ndio unapaka conditioner, alafu sasa unaosha nywele zako. Ukifanya hivyo kwa mwendelezo, utakuta kwamba nywele zako zinafanya nini? Zinakuwa na zinakuwa na afya. Lakini tahadhari kwa maji ya mchele. Maji ya mchele utapata kwamba aina fulani za nywele hazina tatizo ukitumia hayo maji tuseme kwa mfululizo, labda tuseme kila wiki. Lakini unapata kwamba aina zingine za nywele ukitumia hivyo, inafika mahali yanafanya nywele yako hayo maji yanafanya nywele yako inakuwa ngumu, na pia inafanya kwamba inahatarisha nywele yako kukatika. Kwa hivyo usitumie sana ukiona kama nywele yako imeendelea kuwa ngumu. Labda tuseme unaweza hakikisha kwamba labda unayatumia labda tu kwa mwezi mara moja ama baada ya kama miezi 2, kwa sababu ni kama dawa ya nywele. Kwa hivyo utafanya maamuzi kulingana vile utaona nywele yako itakuwa inakupa matokeo. Ukitumia vitunguu kama vinakupa matokeo mazuri, naendelea na vitunguu. Ukitumia maji ya mchele yakikupa matokeo mazuri, endelea na maji ya mchele. Alafu pia mambo mengine ni kama kutumia kama avocado, ukiongeza Vaseline, ukiongeza mayonnaise, yani vikolokolo vingi ambavyo yani ni muhimu sana. Haya mambo yote yapo hapa kwenye channel yangu. Kwa hivyo hapa kwenye channel yangu unaweza pakua, utapata video hizo zote hapa. Kwa hivyo yani hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo mimi ninafanya na ambayo mimi mwenyewe nimeyafanya kwenye nywele zangu, ndio maana nywele zangu zimefika hapa. Alafu kando na hapo, la mwisho sasa. La mwisho ni kuhusu mafuta ya karafuu. Yaani mafuta ya karafuu kutengeneza ni rahisi sana. Unachukua tu karafuu, unaisiaga, unaongeza mafuta ambayo unayapenda kama ni ya mnyonyi ama mzeituni ama unapenda mafuta ya nazi. Unachanganya hayo mafuta yote. Alafu unayaacha yanakaa kwa muda wa wiki moja. Yatakuwa yamekuwa sasa tayari kutumika. Ama wengine wanachanganya hivyo karafuu, wengine wanayapasha kwenye moto. Lakini mimi sipendi kupasha kwenye moto kwa sababu nahisi kwamba nikipasha kwenye moto vile vitamini muhimu na nutrients muhimu itakuwa vimekufa kwa sababu ya moto, na singependa hivyo. Kwa sababu mimi ninasiaga hiyo karafuu, ninachanganya na mafuta, alafu ninaiweka mahali pazuri patulivu, alafu inakaa kwa muda wa wiki moja, na kila siku nitakuwa naitibua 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 ili ikaweze kuchanganyika vizuri. Na baada ya siku 7 mafuta yangu yanakuwa tayari ya kutumika. Hayo mafuta ni mazuri sana, nimeyatumia karibu miaka 2. Ni mafuta mazuri sana yani ya kupaka kwenye ngozi ya nywele na pia kwenye nywele zako. Yatakusaidia sana. Kwa hivyo hakikisha kwamba unajaribu hizi mbinu. Unaweza amua kama ni vitunguu ama maji ya mchele ama mafuta ya karafuu. Lakini kwa hizo mbinu zote mimi ninapenda vitunguu na mafuta ya karafuu. Hivyo ndio natumia kwa yani kila mara kwa muda mrefu. Nimekuwa nikitumia vitunguu, mafuta ya karafuu kwenye nywele zangu. Kwa hivyo hebu naomba ukaweze kujaribu, alafu samahani napigiwa simu hapa. Aya, naomba ukaweze kujaribu alafu uniambie jinsi ambavyo itakuwa. Kwa hivyo yani nina matumaini kwamba ukiwa mwaminifu, ukijaribu kwa mwendelezo na ukuwe mvumilivu, utapata matokeo ambayo ni mazuri. Sawa sawa. Alafu nina video ambayo nitaiposti hivi karibuni ambayo pia inahusu karafuu, njia nyingine mpya. Kwa hivyo asanteni sana. Kama hauja subscribe, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe ili ukaweze kujiunga nasi. Alafu pia bila kusahau kuandika ujumbe pia kwenye sehemu ya ujumbe na kulike hii video. Asanteni sana kwa kuweza kutazama video yangu hadi sasa. Ninashukuru sana sana sana. Until next time, see you in my next one. Bye bye.